Kuna mambo yanafanyika ukiyatazama unaweza kukasirika, kisha watu wakakushangaa. Kumbe wapo watu wanashindwa kabisa kupiga hesabu ndogo sana za kulisaidia taifa hili. Oh, jamani, acheni ubinafsi. Mambo yakienda kombo kila mtu ataumia. Haya ni maneno ya MwAnA kWeTu mwenyewe jioni ya Januari 4, 2026 akiwa kwake, huku kwa mbali jiko lake la gesi likichemsha kande zake ambazo alishaziunga kwa nazi, karanga, mafuta na kitunguu kidogo pamoja na pilipili mbuzi. Hivi unaona kabisa Sheikh Issa Ponda kachukua fomu ya ubunge jimbo la Temeke, huku ukifahamu ushawishi wake mkubwa sio kwa Temeke, Dar es Salaam tu, bali kwa Tanzania nzima. Akiongea Watanzania wanamsikiliza hoja zake, na hii sio ndani ya ulimwengu wa Uislamu tu, na hata MwAnA kWeTu aliyetayarisha makala haya ambaye ni Mkristo anaamini hivyo. Jina kama Ponda unalifanyia mizengo kweli? Jamani, tuna nia njema na taifa hili. Siasa ni ule uwezo wa mtu kuvuta au kukonga nyoyo za watu wengi, ambapo Sheikh Issa Ponda anao uwezo ambao unavuka mipaka ya imani yake ya dini, akifanana na akina Sheikh Ali Idi na marehemu Sheikh Mtopea miaka ile ya 90 wakati wa siasa, Agostino Mrema akiwa na nguvu. Kumbuka msikilizaji wangu, kande za MwAnA kWeTu zinatokota vizuri kule jikoni. Ghafla akapigiwa simu na mwanafamilia yake mmoja, akaongea naye, kisha akaendelea na mapishi yake jioni hii. MwAnA kWeTu akawa anajisemea moyoni, binafsi nakumbuka siasa za jimbo la Temeke tangu mwaka 1990, enzi za marehemu Masudi Al-Masudi ambaye alikuwa maarufu kwa jina la utani kama Bedui, huko Mbagala na Kigamboni zikiwa sehemu ya Temeke, kisha Mbagala kuwa sehemu ya Kigamboni na baadaye Mbagala kuwa jimbo kamili. Kwa namna na tabia ya watu wa Temeke na Mbagala, ni watu maskini sana ambao wanahitaji aina ya mbunge kama Sheikh Issa Ponda, mtu ambaye anaweza kuyazungumza mambo yao kwa ufasaha kabisa.
Leo ilikuwa ni siku ya hukumu ya shauri kubwa ambalo Waislamu wamefungua hapa nchini kwetu Tanzania. Ilikuwa ni shauri la kikatiba ambalo limefunguliwa mwaka 2024, na katika shauri hili Waislamu walikuwa wameshtaki mahakama mamlaka tatu za serikali ambazo ilikuwa ni RITA, msajili Wizara ya Mambo ya Ndani, mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini vile vile kwenye shauri hili pia walikuwa wameshtakiwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Shauri kimsingi ilikuwa ni shauri la kudai uhuru kwa Waislamu katika kujiamulia mambo yao wenyewe katika dini, kwa maana ya uongozi, uanzishaji wa taasisi mbalimbali na hata umiliki wa mali. Hili ni tatizo kubwa ambalo Waislamu wamekuwa wakilipata hapa nchini kwetu Tanzania kwa miaka mingi sana. Waislamu wamekuwa wakilazimishwa pale ambapo wanapotaka uhuru katika masuala hayo kwamba hawawezi wakafanya isipokuwa kwa kupata kibali cha serikali, lakini kupitia baraza la BAKWATA. Kwa hivyo Waislamu walileta shauri mahakamani kudai uhuru katika mambo hayo, na baada ya miezi kadhaa, leo hii Mahakama Kuu imetoa uamuzi. Uamuzi uliotoa kwanza, imetamka kwamba BAKWATA sio chombo kinachowakilisha Waislamu wote wa Tanzania, isipokuwa kinawakilisha wale waliohiari wao wenyewe kuwa chini ya BAKWATA. Na kwa maana hiyo hukumu hii ni taarifa rasmi kwa mamlaka zote za serikali kwamba pale ambapo Waislamu wanapotaka kwenda kuomba huduma yoyote ile, basi wasilazimishwe kwamba lazima walete barua kutoka BAKWATA halafu ndio wapewe hiyo huduma. Kwa mamlaka zote sasa hivi za Waislamu na Waislamu moja moja wamekuwa huru katika Uanzishaji, umiliki au pale ambapo wanapotaka jambo lao lolote. Hii ni fursa kubwa, ni uhuru mkubwa sana, na shauri ilikuwa ni shauri la kikatiba. Na niseme tu kwa niaba ya wale Waislamu ambao tulileta shauri hili mahakamani kwamba tutaandaa kongamano muhimu sana ambalo wanasheria watakuja kutoa ufafanuzi na umuhimu wa hukumu hii ambayo iliyotolewa leo na Mahakama Kuu ya Tanzania. Ni hukumu ya kwanza kubwa kutolewa katika nchi yetu Tanzania. Yaliyozungumzwa ni mambo mazito ambayo wanafikiri pale tutakapopata fursa ya kuhudhuria kwenye hilo kongamano, Waislamu watapata elimu kubwa na watapata ufafanuzi mkubwa na watajua kwa kiasi gani ambapo wanaweza kunufaika sasa na hukumu hii iliyotolewa leo. Kwa hivyo niseme kwamba kwa sisi ambao tulioleta shauri hili kwa niaba ya Waislamu tumewakilisha vizuri na tunashukuru sana kwa namna ambavyo shauri hili limemalizika. Tunapeana mikono.
Wakati MwAnA kweTu anayetafakari haya, mara kande zake jikoni zikawa zinataka kuungua. Akasogelea jiko lake la gesi na kulizima haraka, kisha kuendelea kutafakari mambo ya siasa za nduguze Temeke na Mbagala mkoani Dar es Salaam. Issa Ponda ni mtu ambaye kwa muda mrefu anajishughulisha na mambo ya haki na dini, akiwa mtu mkweli bila ya kujali anayeambiwa ukweli huo hautamchoma la. Jamani, unapoona mtu kama huyu anakubaliana na mrengo wa siasa za vyama na anachukua kadi, anasimama kwenye jukwaa, anagombea nafasi akiomba kura, hapa hapa kwanza, huyu jamaa lazima umlinde kwa nguvu zote, lazima umlinde kwa nguvu zote, kwa kuwa mtu kama huyu imani yake haiamini katika siasa za vyama.
Zahabu Record. Duli Sex. Level Untouchable. Junior. Square. Pancho, Pancho, Pancho.
Habari za saizi, kwanza na kusalimia. Nimefunzwa na wazazi ambao wamenilea.
Banza Stone.
Habari za saizi, kwanza na kusalimia. Nimefunzwa na wazazi ambao wamenilea.
Kitare
Kusahau mimi siwezi, sababu nazingatia. Sio wewe mpuzi, dharau zimekuja. Kusahau mimi siwezi, sababu nazingatia. Sio wewe mpuzi, dharau zimekuja. Nakwambia wazi wazi, maisha hujayajua.
Washikadau.
Mtu akini Mwenyezi aliyeumba dunia. Nakwambia wazi wazi, maisha hujayajua.
Issa Ponda ni mtaji. Popote alipo lazima umpe ushirikiano ili aweze kuyatoa mawazo yake katika utaratibu uliopo, usimuache akaanguka hivi hivi. Katika siasa za Tanzania, Issa Ponda ni lulu. Anapogombea akaanguka, anao ushawishi mkubwa kuonesha madhaifu ya mfumo wa siasa uliopo kuliko hata mbunge yoyote ndani ya CCM. Na dhana ya madhaifu ya mfumo wa siasa unaomwangusha Issa Ponda unapoelezewa kwa jamii kwa ushahidi, kupingana nao ni vigumu, kwa kuwa huyu ni mtu wa hoja fasaha na ushahidi.
Katika hii swala la ukiukaji wa haki za binadamu, Marekani wako wazi kwamba wamehusisha na nafsi kwa maana ya mauaji yanatokea Tanzania. Na tumepata kuzungumzia masuala katika ule uzito wake, kwa sababu maiti ambazo zimekuwa zinaokotwa ni nyingi sana katika ufukwe za bahari na maeneo mengine kadhaa.
Watu wamekuwa wanapoteza maisha, wanakufa, lakini kabla ya hapo kumekuwa na hali ya upotevu wa watu. Watu wamekuwa wakitekwa na kupotea, watu wanatekwa na kupotea, na kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linafanyika hadharani, dunia imekuwa inashuhudia, dunia imekuwa inashuhudia, na kwa bahati nzuri baadhi ya hali ya ulimwengu imekuwa sana katika hizi teknolojia. Kwa hivyo inawezekana sisi kwa macho ya kawaida ikawa hatuoni, yani hatuoni yale mauaji yanafanyikaje, watu wanatekwaje, lakini kulingana na ukubwa wa taaluma ikawa kuna wengine wanaona jinsi ambavyo watu wanapotekwa, nani anateka, nani mauaji yanayotokea. Hilo ni jambo linawezekana. Kwa hivyo tukio hili ni kubwa ambalo ni linafanyika katika. Sasa kubwa zaidi hapa katika hii taarifa ya Marekani ya kuhusisha uzuiaji wa kuingia kamishna katika mataifa yale na mauaji, kubwa zaidi hapa ni ile msimamo wa serikali yetu ya Tanzania katika jambo hili. Serikali ya Tanzania katika jambo hili mara nyingi wamekuwa wakieleza kwamba hawajui, mpaka imetokea lugha hapa ya watu wasiojulikana, watu wasiojulikana, lugha kama hii. Sasa nafikiri kwa taarifa hii ya Marekani ina maana imesaidia sasa serikali ya Tanzania yani kupata mahala pa kuanzia ili kuweza kujua ni nani, kwa sababu Marekani imeashiria kuonyesha kwamba kumbe wanahusika na lile tukio, wanafahamika. Hatuna uhakika, hatusemi kwamba Marekani wana ushahidi wa kutosha, lakini wao wamejitosa katika hili, wamekuwa kwa wazi wakaashiria kwamba ni nani ambao wanahusika na yale. Kwa hivyo ina maana kwamba sasa serikali ya Tanzania ina wajibu mkubwa sasa wa kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Maana sheria ndivyo zinavyoonyesha kwamba ikiwa itapatikana chanzo source, chanzo cha kuweza kujua jambo, basi serikali ina wajibu wa kuchukua jambo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatupeleka katika hatua kubwa zaidi katika tukio hili ambalo linaendelea linalohusu.
Oho, mama, fanya imani kwa mwana. Ona mwana analia sana, analilia kabango ya wana nyanyemo. Twende tupeleke tukabembeleze mwana na kabango nyanyemo yake. Mama yake na mama utamu katika mama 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 mama.
Kumbuka MwAnA kweTu aliipua kande zake hapa hapa, hamu ya kula ilimjia. MwAnA kweTu akaamka kitini kisha kwenda kupakua kande zake ili ziweze kupoa, kisha baadaye ale. Hili likafanyika vizuri, kisha kuendelea kutafakari hizi siasa za Dar es Salaam. MwAnA kweTu akasema haya moyoni. Mathalani, Sheikh Issa Ponda ni mbunge wa Temeke. Shule zote za kutwa za umma katika wilaya ya Temeke wanafunzi wake hawali chakula cha mchana shuleni. Wapo wabunge kwa muda mrefu wanafanya mambo yao, lakini hili jambo halifanyiwi kazi. Lakini kwa kumtumia mtu kama Sheikh Issa Ponda, kama angekuwa mbunge, anaweza akaongea na viongozi wa dini wa Temeke nzima kuhamasisha watoto hawa wa maskini wakala chakula cha mchana shuleni. Hapa atafanikisha ustawi wa maisha ya binadamu. Kiongozi huyu kwa ufasaha wake wa lugha anaweza kwenda hadi parokiani, ushirikani na misikitini, akaongea na wachungaji, maparoko na mashehe, wakaongea wakakubaliana na kuyatatua mambo ya watu vizuri kabisa. Hata mchungaji paroko kwanza atafurahi kutembelewa na Sheikh Issa Ponda, mambo yatakuwa mepesi. Sasa mtu kama huyu unamwacha nje ya siasa, unataka nini? Tunafanya chaguzi huku tukizidi kuiingiza miba njiani. Sasa ndani ya safari tutafika salama? Jamani, kuweni makini kila mnapofanya maamuzi ya hii nchi. Msidhani lile dude Tanzania ambalo haliwezi kugawanyika. Tanzania ni kila kundi katika mgawanyiko wake, iliwe mdogo uwe mgawanyiko mkubwa.
Hiyo ndio Tanzania. Lazima kuhakikisha kila kundi linashiriki katika kufanya siasa na za ili taifa, na kama tutafanya hivyo tutabaki katika umoja wetu, kinyume chake ni msiba. Kumbuka MwAnA kweTu alipakua kande zake katika bakuli, kande zake zilipoa alizila, akapumzika kidogo, akaoga, kisha uchapa usingizi. MwAnA kweTu anasema nini siku ya leo? Kweli unakuwa mbunge, unakwenda bungeni, unarudi jimboni, lakini mbunge huyu hana ushawishi wowote jimboni. Anakuwa mbunge jina, hawezi kushawishi lolote kwa mawazo yake, maana hata akiwaita wananchi wajitokeze hawajitokezi, maana hawamfahamu, hawamjui, hana mvuto kwao katika jamii, akiwa sawa na mbunge wa kuteuliwa kutoka juu. Kama wananchi wakija, labda wajue watapata kitu kidogo.
Baby, I know the story. I've seen the picture. It's written all over your face. Tell me, what's the secret that you've been hiding? And who's gonna take my place? I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me.
Jamani, akina marehemu Masudi Al-Masudi na hata Balozi Ali Mchumo walikuwa wabunge wa namna gani? Hebu ulizeni waliokuwepo. Hao walikuwa wabunge wenye mvuto kwa jamii yao, huku jamii ikijidai kuwa huyu ni mbunge wetu. MwAnA kweTu upo. Kumbuka Sheikh Issa Ponda bado mtaji kwa wana wa Temeke. Jina langu ni Adeladius Mapega na kutakia siku njema.
Should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me about the pain and the tears. Ooh, if I could, I would turn back the time. Ooh, yeah. I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over.